Maisha kujichanganya na dhambi, mpendwa, hautajua raha ya maombi, hautajua raha ya Roho Mtakatifu, hautajua raha ya kuokoka. Yaani wewe utakuwa unajiona sasa, mbona ni mateso tu, mbona kuna raha ya ajabu ndani ya imani hii, hujui. Kuna saa mtu umeumia, una maumivu, unatamani tu sio hata nife tu, lakini unashangaa Roho Mtakatifu anakuja mpole, ana sauti ambayo mtu yeyote hana duniani, ana maneno mazuri ambayo mtu yeyote hana, ana faraja ya ajabu ambayo mtu yeyote hana, anazungumza sauti ambayo mtu yeyote hana. Utasikia anakuambia, mwanangu, neema yangu inakutosha, vumilia, nitakuinua tena, nitakutendea mema, mimi ni Mungu niliye pamoja na wewe, nitakusaidia. Yaani yale maneno yanapenya, yanatoka ndani yako mwenyewe, ila yana nguvu, yanaenda mpaka kwenye ufahamu wako na yana uwezo kukutuliza. Hata kama watu wengine waliongea na wewe wakakushauri ikashindikana, yeye akija, ndio maana mimi nikajua, kumbe ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kama unanielewa sema amen. Akiongea yale maneno yake yanapenya mpaka ndani ya ufahamu, mpaka unajisikia mwenyewe, oh, hata hivi nilivyokuwa nimekasirika, Mungu nisamehe. Ndani yako unajisikia mwenyewe kurudi katika miguu ya Mungu, kumwambia Mungu nisamehe. Unaona kabisa viwango hivi havinitoshi kulingana na Mungu, unajitahidi kujisogeza mbele za uwepo wake. Haleluya. Lakini ukiwa unaishi maisha ya kujichanganya, dhambi nini, dhambi, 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 utakuwa yaani mle ndani mashetani yanaongea, Mungu anataka aongee, mashetani yanaongea, akili zako zinaongea, maneno na sauti za watu zinaongea, mapepo yanaongea, yaani mle ndani inakuwa ni vurugu. Na ndio mtu mwingine anakosa suluhisho, anaamua kuacha imani, mwingine anaamua kwenda kujiua, mwingine anaamua kukimbia mbali. Hawa ndio wanaoitwa kuchanganyikiwa. Huko ndio kuchanganyikiwa, yaani sauti zaidi ya moja zinaanza kuzungumza ndani ya ufahamu wa mtu.